Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Alafu kuna Liza. Yeah, wote hao producer wazuri.
Kwenye ubunifu tofauti ukoje kwenye ubunifu?
Hajamaliza swali lake.
Kwa hao wote unaona, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kulalamikiwa kwamba tuna copy kazi ya muziki wa nje, hatupromote Bongo Flava na nini. Comment yako kwenye hili hasa kwa hao S2kizzy na promote huu muziki ambao unaonekana sio wa kwetu. Na unasema
Hata ambao sio wa kwao pia wanakopi, kwa hiyo mimi siwezi tuwapate wao. Lazima yaani wanaoshare wanakopi. Wanaopenda wakina sijui nani Travis Scott wanakopi. Program ndo hizo hizo. Sasa hivi watu wana pesa, wasanii wana hela. Haijalishi Tanzania, Kenya, Uganda, wale wana mapeni wananunua hiyo program ya kwenye kompyuta, wale wanaweka wanafanya. Kuna hii hapa ni huko nilikokuwa nilikuwa nikipata wasaa kusikiza Bongo Flava ni hii style ya kama kwaya, kama sauti nyingi, sio? Yeah, nimeipenda kwa sababu watu wameipenda, si ndio? Lakini kuijudge ni kwamba sasa imekuwa kitu kimoja ni hicho hicho, unaelewa? Yeah, lakini kama kinaenda pia ni sawa pia. Yaani hatuwezi kusimamisha vitu ambavyo watu wengi wanataka.
Hauna shida na watu kukopi mziki wa nje?
Sina shida na mtu yoyote.
Wewe ulikuwa unafanya sana Bongo Flava. Na ndio ile ukisema Dar es Salaam stand up ni ile mziki Bongo Flava yenyewe. Ukiona watu wanatoka kwenye ile Bongo Flava na kufanya mziki ambao labda ni afro ama piano ama mziki wa tofauti, unaona wanaipoteza Bongo Flava.
Mabosi wanataka hiyo amapiano. Sasa wewe hela huna, unatakaje hip hop?
Wewe unaweza kufanya amapiano?
Naweza kufanya chochote as long as I get money na nikaishi na nikasaidia familia na watoto. Yeah, kwa sababu kwa kufanya kupata mingamo si nini zile, yeah, tushafanya sana, right? Wanaojua Chidi anaweza kuchana flows nini ta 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 ta, wanajua. Lakini inaweza kaimba la Mashallah na Mzee Yusufu.
Safi.
Najua ile itaweza kunifanya nipate show, niitwe sehemu fulani ya harusi tofauti ambayo nigga kumbe nigga hawezi kuitwa hip hop hivyo, umeelewa? Lakini ikitokea siku kuna tamasha si festival uwanjani, wana hip hop wanatakiwa 50, maana yake nitakuwepo. Na wana hip hop wanajua yeah, ni pia ni hip hop, ni real hip hop, ni yani G kweli, unaelewa? Kwa hiyo hamna saa zingine wa ulazima. Ni kama wakati nimesikia pia watu wana complain kuhusu Fid Q kufanya
Piano, yes.
Comment yako ikoje?
Comment yangu ikoje vipi? Comment yangu ni kwamba ya ni sawa tu, kwa sababu Fid Q wa kwanza muziki watu wakamwambia wewe utaimba hip hop duniani, right? Kipaji chake kilimtuma kufanya hip hop. Na ile ni kuna msanii na mwanamuziki. Sasa Fid ni mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo kesho ina maana akicheza, akichukua gita akaanza kupiga tena na flow, wale watashangaa pia. Fid amefanyaje ile gita tu linapiga piga na flow. So umeelewa? Anaweza kufanya ngoma ya mtu yote. Hata mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Malemba the Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu, thank you.
Yes. Yusufu,
Yaani nimeimba na watu wengi. Ni sisi ambao tumeshafikia kwamba sasa muziki ni kitu chetu. Usinijaji mimi nikiimba na msanii Mbali Bakule sijui nani. Usinijaji. Mimi nafanya muziki sasa nabakisha history. Lakini yule msanii natafuta kujulikana mimi ni hip hop, msanii wa hip hop. Ndio naenda kwenye mashow yale nakalisha watu na chana kwa watu wajua hey, yes atafanya. So lazima ukubaliane na namna. Kwanza mimi naona Fid kwamba kaonesha sikilizeni. Naweza shift. Nikaenda kule Afrika bangu bado singa kwa hip hop. Ni kile ambacho nimekifanya, kwa nimekubali, nimependa, sio. Wanaongelea kwanza ni wendawazimu tu. Naam.
Waelewi.
So tayari washakuwa wendawazimu, siwezi kuelewa.
Okay, sawa.
Lakini Master J amediss Fid kuchana kwenye beat ya mapiano.
Master J ni mkongwe kwenye muziki sana. Kwa hivyo kuna elements ambazo yeye atakuwa ameziona kwa ukongwe wake. Master J yuko sahihi atachokuwa amekisema, sijasikia. Lakini atakuwa yuko sahihi alichokisema. Lakini tukirudi kwenye reality ya maisha, ndio maana hata mchezaji anaweza kuwa Yanga hapo, then baada ya hapo akaenda akachezea Mamelodi Sundowns na nini South Africa. Usimjaji, atajua kisauzi yule. Umeelewa? Jaji kwamba anacheza mpira pale, right? Kocha akamuita. Kwa hivyo video ndio simjaji kwamba afanye tu hip hop. Msanii wa hip hop kafeli, kakosa no. Wewe una akili timamu, wewe unaongea. Sisi nao tuko tena kwenye nifanye hip hop, nifanye hip hop. Na shows zinahitajika na wanaokuja kwenye show hawataki hip hop.
Okay, ila Master aliongezea, alisema wanafanya mapiano ni mziki wa biashara.
wanaingiza pesa, ila kwenda kimataifa wasahau.
Hapo msimwamize na Master J. By the way. Kwanza Master J mtu mmoja anaishi kwenye maisha ambayo anatusaidia tu kujaji muziki wetu, lakini hayupo kabisa kwenye muziki.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Wewe mapiano wewe kwako wewe.
Msimsikilize. Mimi napenda kila muziki baba, mimi napenda taarab pia. Na kama imba na Khadija Kopa. Sielewi watu wanaosema usiimbe hii usiimbe hivi. Sielewi kama Michael Jackson anaweza kaimba na Akon. Sielewi kama Ron Richie anaweza kaimba na mtu, yani sielewi. Yaani watu wanaimba tofauti tofauti, umeelewa? Craig David aliimba na Sting. Na Craig David alifanya albamu yake ikawa nyuma kimauzo. Lakini Sting ni msanii mkubwa. Lakini kuna watu walimjua Sting kupitia Craig David. Rise and Fall, umeelewa sio? Si ndio? Kwa hiyo mtu aliongea hivyo sio mwanamuziki, haelewi. Watu wengi wanaongea hivyo wamekosea, hawajui muziki.
Sawa.
Huwezi na mimi pia watu wananiuliza, unajudge vipi Fid Q kuimba mapiano? Mimi naona wow, the best. Nahitaji pia na Mwana FA aimbe mapiano. Nahitaji pia na Jmo. Na ukipata time mapiano yenyewe mpaka wakuchague, mapiano hampendi kila mtu. Na ndio muziki wa kwao nao. Mpaka wakuchague. So fight na hiyo hip hop yako kwa time yako. So umeelewa? Na soko lako na sehemu zako unazopata pesa. Mapiano wacha waende. Nao wana watu wengi. Kwa hiyo ina maana ukifanya mapiano yote kuna watu wengi watakujua wewe kupitia wale mapiano. So asiyefanya mwendawazimu.
Sawa, Chidi Benz, una heshima yako kwenye Bongo Flava. Moja jambo ambalo lilitrend hivi karibuni na likahusisha watu wengi ni issue yako wewe na T-Touch. T-Touch aliandika mtandaoni, watu wakahisi una personal issue na T-Touch, watu wakafikiria tofauti. Nini kinaendelea kuhusu wewe na T-Touch?
Habari hiyo ya zamani sana. Ni habari ambayo kabla hata sijaenda kwenye kutafuta utimamu wangu. Nilishasahau na nafikiri kama kuna lolote bali nilisema kuhusu T-Touch nikae sawa. Of course mimi najua hakuna baya lolote nilimfanya, yeye anajua what's nikikochoa, lakini pia hatuna muda huo. Yaani yeye ni producer kwenye muziki, bado ni mchanga. Kwenye muziki mimi ni mkubwa.
Exactly.
Nimeanza kabla ya T-Touch, right?
Sure.
Ngoma yangu ya Wasafi na Rayvanny mimi niliulizwa, Benzi umerudi sasa hivi uko okay? Na Babu Tale na nani wako pale, watu ambao wanasikia muziki. Wewe unahisi tukupe producer gani? Nani ambaye ulikuwa unamsikiza? Kama mimi nilikuwa sikisikia za muziki. Lakini nataka ile too much, ile too much. Nani yule ile too much? Yo yeye ngoma daza, mimi producer alifanya too much. So umeelewa? So very, niko real kabisa. Kama yule ile too much, huyo namtaka. Simjui. Serious?
Yeah.
Akaba T-Touch akapigiwa Babu Tale msaada wake, alimpa T-Touch pesa taslimu kama laki kadhaa, siwezi kusema. Lakini alifanya beat, ndio maana Wasafi inaanza kama na kodi yao, then baada ya hapo Liza amemix. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu ifikiwa kwa ngoma ya kwanza Chidi anayotakiwa kutoa hapa, yuko hapa. Aanze na Liza. Okay, ngoja aanze na mtu ambaye atamtaka yeye. Aka T-Touch mimi nilimchagua, nilisema mwenye yule amefanya too much. Kwa hivyo haiwezi katokea baadaye eti ukakuwa na tatizo na mimi na command kinoma, kwa sababu kwanza sikiliza ngoma nyingi kwako. Zipo ngoma unazo studio hujai kutoa, mdogo kwenye game. Mimi nakupenda kwa sababu nilipenda kazi yako. Kwa hivyo saa zingine tunapoona akili za kipumbavu tunapishana lakini mimi naweza kusema leo yaishe na yeye mwenyewe achukulie kwamba no brother yuko sawa tu. Na nasema nao yuko katika dunia ya kusema lolote baya.
Safi.
Namuomba very sorry, I take care.
Safi.
Chidi hapa la mwisho, kuna kesi moja iliibuka hivi karibuni ya ilitokea Nigeria. Nigeria walitumaini sana kuhusiana na issue ya Diamond kucopy melody na kwa ngoma zake kwa asilimia kubwa. Labda pengine mtazamo wako ukoje kukopi ngoma ya msanii wa nje na kuimodify ama ni
Sasa mimi sikuwa Nigeria, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Unasema ilikuwa hata habari zile nilikuwa sipata kwa uchache sana.
Sawa, waambie kuhusiana na comeback yako.
unasema?
Yeah.
Waambie kuhusiana na comeback yako. Umesema huna shida na T-Touch, ina maana kwamba producer yote kabisa kabisa katika miongoni mwa
So T-Touch sina shida na mtu yote. Hata nyinyi mmenikaba kidogo hapa. Yaani you know this guy au lakini ni mwana sawa. Sina shida na mtu yote.
sawa, katika miongoni mwa rappers watu wakali ambao kwa miaka yote wamekuwa wakipendwa, Chidi Benz yupo. Unawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na comeback yako na kufanya kile ambacho uliwahi kukifanya kwa miaka ya nyuma na kikaendelea kubaki mpaka leo hii?
Sio comeback such, lakini kama walivyo wasanii wenzangu wanajiandaa kwa project mpya, na mimi pia najiandaa kwa project mpya. Kwa hiyo anytime nafikiri naweza nikaja na kazi.
But you are fine and okay.
Anytime. Na nitazungumza pia na bwana mkubwa Tukizi.
Mwenyekiti mdogo wetu, lakini kikazi unajua wenyewe unakubali. Unasema bwana mkubwa Tukizi nitaongea naye. Nitamuuliza kama kuna nafasi naweza kupata katika Aliponavo maybe, sina uhakika, siwezi kuzungumzia vya ofisini. Lakini pia naweza kurekodi sehemu nyingine, niko active yani. Kwa hiyo muda wowote ule tegemea nitabadilisha kila kitu. Yani nitabadilisha kila kitu. Sababu kila mtu ananiambia Benz wewe tu, yani wewe tu, watu wanakusubiri. Sasa hata kujua kweli nyinyi mnaamini hivyo? Naweza kubadilisha.
Tunaamini hivyo. Of course.
Kweli?
Of course tunakukubali.
You are the best brother.
Wewe ndo you are the best.
I'm the best. The best of the best.
Hebu tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe. You're the best.
Za kuonyesha sio kuimba.
Tunakukubali.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.